Jioni hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Waamuzi, sura ni ile ya 5 na mstari ni mmoja tu wa 7, nami nitaweza kusoma. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi Debora nilipoinuka, nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Tafadhali ningeomba wote tuketi. Ndugu zangu wapendwa sana, mpendwao na Kristo, ndugu akina kaka na dada katika Kristo, ninapenda kuchukua nafasi hii jioni ya leo kuendelea kuwakaribisha mahala hapa ambako ni nyumbani mwa Bwana. Na tuwapo mahala hapa wote kwa pamoja, ninajua kwamba ni vile tu ambavyo tumeweza kusikia sauti ya Mungu ikisema ndani yetu ya kwamba saa hii na wakati huu ni muda wa ibada takatifu kwa kadri ilivyoweza kuandaliwa, lakini kwa kadri tulivyoweza pia kusikia mwaliko huu, tunakuja nyumbani mwake tukiwa na mioyo yenye unyenyekevu. Na jioni ya leo tuwapo mahala hapa, Mungu wetu anapotukusanya bado anayo sababu kubwa sana sana ya kuendelea kutuhudumia kupitia neno la hubiri, lakini anayo sababu kubwa sana kwa sababu anaendelea kuleta ukombozi ulio mwingi katika maisha yetu kupitia neno la kila wakati, neno la hubiri ambalo tumekuwa tukilipokea, ambalo linahitaji kutuganga mioyo yetu, likiendelea kutupatia yale yote ambayo ni yenye kutustahili, na kubwa kuliko yote ikiwa ni ufahamu katika maisha tulio nayo ndani ya ulimwengu huu ambao umejawa na mafundisho mengi tu ya kila namna, lakini mafundisho mengine yakiwa ni ya kutujenga na mafundisho mengine yakiwa wakati mwingine tunapoyasikiliza tunaweza tukaona kwamba yanako kupotosha ndani yake. Lakini sisi Mungu wetu, kwa sababu ana upendo na sisi, kila wakati hutupatia fundisho ambalo la kutuimarisha na kutupeleka katika njia ambayo ni ya kufaa. Basi jioni ya leo tuwapo mahala hapa, liko neno ambalo tumeweza kulipokea kama nilivyotangulia kulisoma. Ni neno ambalo linatoka katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 5 na mstari kama nilivyoweza kuusoma ni mmoja tu wa 7 ambao unapatikana katika sura hii, na unapoisoma yote inajulikana kama wimbo wa Debora. Debora huyu ni nani? Debora ni mwamuzi, na kama tunavyojua kitabu cha Waamuzi kinaandikwa mara tu baada ya kitabu cha Yoshua. Katika vitabu vya Biblia, namna mpangilio ule vilio nao, ni wazi na dhahiri kabisa kuona ya kwamba Mungu kuna namna alikuwa akifanya kazi kulingana na majira na nyakati zake kwa kadri ambavyo Waisraeli walikuwa wakiyapitia. Biblia hutuonyesha juu ya vitabu vitano vya sheria, ambapo vitabu hivi vinavyowekwa katika kundi la vitabu vitano vya sheria huwa ni kitabu cha Mwanzo ambacho kinasindia masuala yanayohusiana na uumbaji, lakini kwa kitabu cha Kutoka ambacho hasa sasa ndicho ambacho moja kwa moja unapokisoma unaanza kuona maelekezo, maonyo, lakini na miongozo ambayo wana wa Israeli walikuwa wakipewa. Kitabu cha Mambo ya Walawi vivyo hivyo, lakini kitabu cha Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Unapomaliza vitabu hivi vitano ambavyo vinajulikana kama vitabu vya Musa na vitabu vya sheria, unakwenda katika kitabu cha Yoshua ambacho sasa kinaonyesha maisha ya Yoshua, ambaye huyu sasa anafanyika kuwa kiongozi baada ya Musa, na yeye huyu anawavusha wana wa Israeli rasmi na kuwaingiza katika nchi ambayo ilikuwa ni ahadi, nchi ya Israeli. Lakini baada ya maisha ya Yoshua kuwa yametamatika na kufa kwake, Biblia hutuonyesha wazi wazi kabisa kwamba bado wana wa Israeli ukaidi uliendelea kuweko. Namna vile walivyokuwa wameongozwa na Musa, namna anavyokuja Yoshua naye na kuongoza katika majira yake na nyakati zake, Bado wako ambao wengi wao walikuwa hawaridhishwi na utaratibu ule. Mungu, Biblia hutuambia kwamba akawainua waamuzi. Na katika kitabu cha Waamuzi huwa kinataja waamuzi tofauti tofauti, namna ambavyo waliweza kutawala, namna walivyoweza kuongoza, na utaratibu ule wa kiuamuzi waliokuwa wakiutumia katika kuleta haki kwa watu, lakini katika kutoa maelekezo ambayo watu walitakiwa sasa kuwasikiliza na kuweza kutenda sawasawa na vile ambavyo walikuwa wakiamriwa. Kama jina la kitabu kilivyo, Waamuzi. Waamuzi walisimama katika kufanya maamuzi mbalimbali, na maamuzi hayo yalikuwa ni miongozo na taratibu ambazo moja kwa moja ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta ukombozi kwao. Kitabu cha Waamuzi kinapojidhihirisha bado kinahitaji kuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa akihitaji bado kuendelea kutengeneza ukombozi kila wakati kwa wana wa Israeli. Na waamuzi waliokuwa wameinuka hapo awali katika kitabu cha Waamuzi kinapowaonyesha, wote walitenda sawasawa na maelekezo ya Mungu. Lakini sasa jioni ya leo tunakwenda kuona kwa huyu Debora ambaye ni nabii mke, na huyu Biblia husema ya kwamba naye alikuwa miongoni mwa wale waamuzi. Ukirudi katika sura ya 4 ya kitabu cha Waamuzi, mstari wa 4 pia, Biblia husema hivi: basi Debora nabii mke, mkewe Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Ikiwa ni baada ya mwamuzi ambaye alikuwa ametangulia anaitwa Ehudi, baada ya kufa. Na hao waamuzi walikuwa wakiinuka tu mara baada ya alipokuwa anakufa huyu anainuka mwingine. Ni sawasawa na kule katika utawala wa Musa. Musa alipokufa akainuka Joshua. Baada ya Joshua tunaona sasa historia ya waamuzi. Wako wengi tu ambao kama muda ungelikuwa unatosha tungeliweza kutaja mmoja baada ya mwingine na kwa namna ambavyo walikuwa wanafuatana. Lakini sisi twende pale tu katika kujifunza juu ya huyu mwamuzi mwanamke, namna alivyoweza kutenda kazi katika wakati huo na watu vile ambavyo Biblia inatuonyesha kwamba walikuwa hawakuwahi kutarajia kama ingeliwezekana basi angeliweza kuwatawala na kuwafanyia maamuzi, labda wangeliweza hata wakati mwingine kumsikiliza. Biblia husema ya kwamba katika habari ya waliokuweko maliwali, Biblia husema ya kwamba walikoma katika Israeli. Na huyu Debora alipoinuka naye katika wimbo huu anapowimba sasa, anasema ya kwamba nilipoinuka mimi katika mama katika Israeli, kwa sababu tu amekuja kuleta haki, na yako mambo mengine ambayo wakati mwingine tunaposoma kitabu hiki cha Waamuzi hayaweki waziwazi. Yanapokuwa hayaweki waziwazi, bado katika yote tunaonyeshwa ya kwamba kuna mambo mengine ambayo Waisraeli walikuwa wakienenda, na wakati mwingine yako maamuzi mengine ambayo wao walikuwa wakati mwingine wakifuata, wakati mwingine wakiyazingatia, ambayo wakati mwingine hayakuwa sawa sawa. Na huyu nabii mwanamama ama nabii mwanamke alipokuwa ameinuka kama mwamuzi, yeye akatenda kwa namna ambayo ilikuwa ni ya tofauti, lakini yote katika yote ni katika kuhitaji kuwakomboa. Katika majira haya na nyakati hizi, Mungu mwenyewe ameendelea kutenda kazi kwa namna tofauti tofauti, kuanzia majira hayo mpaka nyakati hizi tulizo nazo. Utendaji kazi wake katika kutuongoza katika majira haya na nyakati hizi, hatuwezi tukataraji tena ya kwamba tutarudi nyuma tuweze kuwa na waamuzi. La hasha. Katika majira haya na nyakati hizi tayari tunaye Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye sasa yeye anasimama kama kiongozi, kama mwamuzi, kama mtu ambaye angeliweza kutuletea sheria, angeliweza kutuletea maelekezo. Na yote haya ndiyo ambayo sisi kwa wakati huu na majira haya tunatakiwa kuyafuata ama tunaweza kuyafuata. Ina maana utaratibu wa sasa si sawa na wa wakati ule ambao waamuzi na majira tofauti tofauti Akina Joshua, akina Musa, namna walivyoweza kutenda kazi, namna ilivyokuwa. Leo hii iko sauti ndogo na ya upole na ya utulivu ambayo ndani yetu inapozungumza sauti hiyo huhitaji kutuongoza, huhitaji kutufundisha, lakini huhitaji kutuonya, huhitaji wakati mwingine kutuelekeza ile njia ambayo ni sahihi, yenye kufaa na ya kupendeza. Wakati huo, kwa sababu sasa tuko katika majira ambayo ni ya neema, sheria zilizokuwa zikiwekwa, kwa mfano, ikawekwa sheria ya kwamba lazima siku ya Sabato uweze kuifuata, uiheshimu na asiwepo hata mmoja wa kufanya kazi. Haya yalikuwa ni majira ya sheria ambayo alipokuwa akionekana mtu ameivunja Sabato, adhabu yake wakati mwingine ilikuwa inawezekana hata kuuliwa, yaani kwa maana ya kwamba mpaka kifo. Ilipokuwa ikiwekwa sheria ya kwamba tunapokuja nyumbani mwa Bwana, kwa sababu tu ni maelekezo ya Mungu amekwisha kutoa, lazima tunapotokeza mbele zake tusitokeze mikono mitupu. Wakati huo ulipokuwa ukitokeza mikono mitupu, bado kulikuwa na adhabu yake ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko. Wakati mwingine kulipokuwa katika zile sheria ya kwamba labda lazima kila mwaka uweze kumtolea Mungu zaka, ilikuwa ni sheria ambayo ilikuwa ikifuatiliwa hata zaidi ya vile ambavyo imeandikwa. Yaani kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba kwa sababu ilikuwa ni sheria ya kwamba katika kila watakachozalisha, katika kila watakachopanda, watakacholima, watakachojaliwa, sheria ile ili iweze kutimilika, ilikuwa wakati mwingine lazima watu waweze kuanza kuwaza yale ambayo yatakuwa ni madhara wasipoitekeleza. Lakini katika kipindi hiki cha majira ya neema, haya yote tunaendelea kuyafanya kwa sababu ndani yetu tunafanya kwa sababu tunampenda Mungu na tumekuwa tukifanya zaidi ya vile ambavyo wao walikuwa wakifanya katika sheria. Yaani nitakupa mfano. Kwa mfano, katika majira haya na wakati huu, hakuna mtu ambaye ataweza kukufuatilia kwamba ulichokitoa labda sadaka, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa pili ya kwamba katika kutoa tutoe kwa kadri vile ambavyo tumejaliwa, kwa kadri vile ambavyo Mungu ametufanikisha katika masuala ya sadaka, katika masuala ya zaka. Yote haya tumestahili kutoa kwa namna hiyo na zaidi, kwa sababu tu Mungu amekwisha kutujalia. Sasa unaweza ukaona kwa sentensi hii ndogo kwamba tunavyotakiwa kutoa kumbe si sawa na sheria namna ilivyokuwa inasimama. Tunatakiwa kutoa zaidi ya vile kwa sababu tu tumetambua kile ambacho Mungu ametujalia katika maisha yetu. Lakini katika sheria na masuala ya kiuamuzi, haya mambo yalikuwa yakifuatiliwa kwamba kila mmoja alikuwa lazima aweze kwenda mbele za makuhani afanye vile ambavyo sheria inahitaji. Kama ni kipindi hiki cha waamuzi, aende mbele ya waamuzi afanye vile ambavyo wameweka utaratibu na sheria. Lakini katika majira haya ni kitu ambacho ni cha tofauti. Mungu wetu tunao upendo naye. Kuzitimiliza sheria, kuyafuata yale maamuzi ambayo ameyaweka katika ulimwengu huu, ni kwa vile ambavyo tumeweza kutambua neema tuliyo nayo. Kupitia Yesu Kristo anawaweka mitume. Na mitume hawa wanapowekwa katika kanisa, kazi kubwa wanayokuja kuifanya ni kuleta ujumbe kwetu. Anaposema ya kwamba nendeni mkawafundishe. Leo hii kama kuna darasa, mfano tuseme hapa sisi ni darasa, tukifundishwa na wale ambao ni mitume ama waliowekwa na mitume ambao ni sisi labda wasaidizi wao, tusiposikiliza kile ambacho tumetumwa na hao mitume kupitia Yesu Kristo, tutakuwa ni sawasawa tu na wale ambao walikuwa hawaisikilizi sheria. Sasa tunaweza kuona Yesu Kristo kupitia Mungu mwenyewe ana kautaratibu kake ambako hata hivi sasa anapokaweka anahitaji wale wote ambao wamemfuata waweze kuishi katika utaratibu huo. Kwa lugha nyingine na nyepesi ni sawa na kusema ya kwamba bado hata kama tuko katika kipindi cha neema, Hatuwezi kila mmoja kufanya vile anavyotaka, vile ambavyo anaona ya kwamba yeye anafaa. Lazima aweze kufanya kulingana na yale ambayo ni maelekezo ya Yesu Kristo mwenyewe kupitia mitume walio hai. Mitume walio hai hivi leo kazi wanaendelea kuifanya kubwa ya kuwageuza watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo ni kazi ambayo bado inaendelea. Ni kazi ambayo kuendelea kwake na kufikia kwake tamati ni pale tu ambapo Yesu Kristo atarudi. Sasa hii ama utaratibu huu ndio utaratibu wa kimaamuzi wa sasa tulio nao katika kanisa, ambao kila mmoja ametakiwa kuendelea kuufuata maadamu ingali tu Bwana wetu Yesu Kristo hajarudi katika maisha haya ambayo tunamngojea. Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Jioni ya leo siko peke yangu, ninaye kasisi kutoka kusanyiko la Nyabwegira, naye ningetamani sana aweze kutuhudumia kwa kadri vile Roho wa Bwana ambavyo ataweza kumuongoza.
Wapendwa wana wa Mungu, nichukue nafasi hii niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali ambacho ametupatia jioni hii kukutana nyumbani mwake kwa ajili ya kuzidi kuandaliwa, kwa ajili ya kuzidi kujitakasa na kutakaswa, kwa ajili ya tumaini letu ambalo limo ndani mwetu na limefanyika kuwa chemchemi tunayo hamu ya kila kukicha. Yawezekana baadhi yetu kila tuamkapo asubuhi tunafungua dirisha kuangalia Yesu amekuja tayari ama bado. Kwa sababu ya hilo tumaini, basi tuzidi kumshukuru Mungu kwamba angalau ametuwezesha kufika mahali hapa. Lakini pia kasisi wetu ambaye ametupatia nafasi hii binafsi kuungana nanyi katika neno la leo. Wapendwa, tumejifunza mengi kutoka kwake na nipende kuongezea machache kulingana na muda wetu. Tumejifunza juu ya habari ya waamuzi na katika orodha ya waamuzi wengi ambao walipata kuwepo katika kipindi hicho, leo tunapewa mwamuzi aliyejulikana kwa jina la Debora, ambaye Biblia imemtaja kama mwanamama, lakini katika taifa la Israeli alipewa cheo cha mama wa Waisraeli. Sasa kwa nini apewe cheo hicho? Lakini pia kwa nini asifike kiasi hicho? Wapo miongoni mwa waamuzi ambao walikuwa ni waamuzi, lakini pia wapo ambao walikuwa ni waamuzi wakati huo huo ni manabii. Sasa miongoni mwa hao, Debora ambaye tumepata kupewa habari yake jioni hii, naye alikuwa miongoni mwa kundi hilo. Alikuwa ni mwamuzi, lakini pia alikuwa ni nabii ambaye alipata kuitenda kazi kwa msaada wa Roho wa Mungu, ambaye aliwaongoza, ambaye aliwasimika, ambaye aliwasimamisha katika taifa lake teule la Waisraeli. Waisraeli baada ya kuwa wameuteka mji wa Kanaani, kama ilivyo kwetu, pale ambapo tunakuwa tumekula tukashiba, pale ambapo tunakuwa tumebahatika, tumetafuta pesa, sasa tumeipata, kama tufanyavyo, kama wengi wetu tuenendavyo, kwamba baada ya kula ukashiba, sasa unasema ni wasaha wangu sasa wa kuneemeka, ni wasaha wangu sasa wa kustareheka. Wakati unapokuwa umeipigia pesa naye ikapatikana, unachomaanisha ikaitika, ukitazama hivi ukaiona, ukatazama hivi ukaiona, basi walio wengi nasi tunasema ni wakati wetu na ni wasaa wetu maalum na mwafaka wa kuneemeka. Kwa hiyo baada ya wana wa Israeli kutaabika katika safari yote kutoka Misri, sasa Mungu amewawezesha, wameuteka mji. Sasa wakasema ni wakati wetu wa kuneemeka. Wakamsahau Mungu, wakaanza kuenenda katika namna ambayo haikuwa ni ya kupendeza.
Lakini tunaona kwamba magumu mengi yakapata kuwajia, na katika magumu hayo sasa Mungu ikabidi awaamshe waamuzi, awasimike waamuzi, manabii ambao wataweza kuwaleta tena, ambao wataweza kuwahamasisha tena wamrudie Mungu wao. Sasa katika kundi hilo ndipo tunampata Debora ambaye ni miongoni mwa waamuzi wa kike. Alipata kuitenda kazi tofauti na yalivyokuwa matarajio ya wengi. Wengi walipata kujiuliza, hivi kweli katika watu wote Mungu amekosa mwanaume wa kumsimamisha ili angalau akawe mwamuzi juu yetu? Yawezekana. Majuzi, miaka miwili imepita, Tanzania tulikuwa miongoni mwa Waisraeli waliokuwa na fikra hizo. Wakati tumeondokewa na rais aliyekuwepo wa kiume, na sasa mama yetu anaenda kutwaa madaraka, wapo wengi ambao tulikuwa na maswali ya namna hiyo. Yawezekana wewe haukuwa miongoni, lakini walikuwepo wengi walikuwa wanajiuliza, hivi kweli mama atatuongoza? Hivi kweli mama atasimama kama muamuzi? Wapendwa, imetupasa tutambue katika jioni hii kwamba hawa waamuzi Mungu ndiye aliyewasimamisha, na Roho wa Mungu alipata kuwapo juu yao katika njia zao, katika majukumu yao, katika kuwaongoza na katika kutoa maamuzi yaliyo sahihi juu ya wana wa Israeli, ni vipi waenende, ni vipi wasienende. Na Debora kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha anawahamasisha wana wa Israeli wamrudie Mungu, lakini pia akawatia moyo wapigane na wawashinde watesi wao ama maadui zao ambao mara kwa mara walikuja kupigana nao ili wawashinde na hatimaye wawafukuze katika mji wao ambao Mungu alikwisha kuwaahidia tangia hapo awali. Ipo mifano mingi mwa namna ambavyo Mungu amepata kusimama juu ya watu, amepata kusimama juu ya waamuzi. Sasa tukitoka katika waamuzi hawa, kuna watu wengine Mungu alipata kuwasimamisha, alipata kuwainua na wakatoa maamuzi ambayo Roho wa Mungu ndiye aliyekuwa katika maamuzi hayo. Tunaona mfano wa Sulemani. Sulemani analetewa kesi, mashtaka juu ya wanawake wawili ambao walikuwa wakigombania mtoto mmoja. Tumepata mara nyingi kusikia juu ya habari ya hiyo kesi, lakini tuna cha kujifunza katika hilo. Tunaona ni namna Mungu alivyowatumia watu ambao aliwasimamisha kama waamuzi, namna Roho wa Mungu alivyowasaidia kuitenda kazi hiyo. Anatatua mgogoro wao katika namna iliyo njema na katika namna iliyo ya kupendeza. Lakini bado tunaona Kristo mwenyewe anaulizwa swali siku moja. Bwana mmoja akaja na ndege, ndege amemshika mkononi mwake na anapata kumuuliza, Bwana wewe, tunajua wewe unajua mengi. Sasa leo tumekuja na swali, je, huyu ndege yu hai ama amekufa? Nisijue majawabu ambayo kwa akili zetu na kwa fahamu zetu tungepata kuyatoa. Sijui ni majawabu yapi. Lakini Kristo anapata kumjibu na kumwambia, uhai wa ndege huyo u mikononi mwako. Uhai wa ndege huyo u mikononi mwako. Tunaona Mungu ama Roho wa Mungu alivyowainua, alivyowaongoza watu ambao Mungu aliwasimamisha katika kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Uhai wa ndege huyo u mikononi mwako, ikiwa na maana ya kwamba kama angesema, na ndivyo alivyokuwa matarajio ya muuliza swali, Kristo angesema ndege huyo amekufa, basi angemwachia yule ndege na ndege akaondoka. Kristo ionekane kashindwa. Na kama basi Angesema ndege huyo yu hai, basi angefanyaje? Angemnyongelea mbali, angembinya mikononi mwake ndege huyo mpaka afe, na mwambie ndege huyu umeshindwa, ashakufa miaka kadhaa iliyopita. Kwa tunaweza kuona namna ambavyo Mungu, Roho wa Mungu amezidi kuwaongoza watu. Sasa Roho wa Mungu huyo huyo ambaye kupitia mitume walio hai, Roho wa Mungu huyo huyo anazidi kuenezwa ulimwenguni. Kupitia sakramenti ya Ivini Takatifu tunampokea Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Roho wa Mungu ambaye tumepewa tummiliki, atusaidie katika kuyatoa maamuzi yaliyo sahihi, kama ilivyopata kutokea kwa waamuzi, kama ilivyopata kutokea kwa baadhi ya watu ambao Mungu alipata kuwasimamisha. Japo huwa tunajiuliza, hivi na sisi wanawake tunaweza kumtumikia Mungu? Mimi najua kazi ya kumtumikia Mungu na kazi ya kueneza Injili, najua hiyo kazi ni ya mchungaji, eh? Hiyo kazi alafu ni ya wanaume, ndio wenye ujasiri wa kusimama na kueneza Injili. Wapendwa, Roho wa Mungu tuliyempokea tuhakikishe tunamtumia ipasavyo. Tumepewa tunu, tumepewa lulu, basi tuhakikishe kwamba tunaitumia ipasavyo, tuizalishe Roho huyo huyo akapate kutenda kazi ndani mwetu. Katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanatuambia Mungu alimuumba mwanadamu, akamuumba mwanamume na mwanamke. Mungu aliwaumba. Katika maandiko ya Kiingereza yanapata kufafanua vizuri na kusomeka vizuri zaidi yawezekana na nilivyopata kuyasoma. Lakini ninachotaka tuelewe ni kwamba Mungu amemuumba mwanamume akamuumba mwanamke. Sote ametupatia usawa mbele zake, sote tukaitwa wanadamu. Vivyo hivyo basi tutambue kwamba iwapo tunahitaji kumtumikia Mungu, basi hebu kwanza tuamini Roho wake ili yeye huyo huyo apate kutusaidia katika kuyatenda yaliyo makuu ambayo kwa fikra zetu tunaona kwamba ni haiwezekani. Kila tukifungua macho tukaangalia hivi, tunaona kama haya ni magumu, sisi hatuyawezi. Lakini hebu tumwamini Roho Mtakatifu ambaye tunaye, ambaye tumepewa bure, tummiliki na tumtumie katika matumizi yale ambayo tunaona yanafaa. Atuongoze hasa katika kuangalia makusudi yetu kuwepo katika uso wa dunia hii kama wana wa Mungu, kama Wakristo. Sasa tushiriki katika kuieneza Injili ya Kristo kama Bwana ambavyo alipata kuagiza mitume, nasi tupo chini ya mitume. Iwapo hatujaweza kuieneza hiyo Injili, basi tuhakikishe tunawasaidia hawa wanaoeneza Injili hii, basi wakapate kuieneza kwa ufanisi na kwa umaridadi. Wapendwa, nimalizie kwa kutaja kwamba sisi wenyewe iwapo tutampokea Roho Mtakatifu, basi tutafanyika kuwa waamuzi wa nafsi zetu wenyewe. Inawezekana wakati mwingine unaamua, unapanga ratiba yako vizuri kwamba lazima ibada ya katikati ya wiki nihudhurie. Lakini Roho anakuja anakuambia, kwa nini wewe? Kwa nini usiende kutafuta pesa? Kwa nini usiende kupalilia shamba? Tazama na Jumapili ipo, utahudhuria Jumapili. Sasa tunabaki katika hivi hivi hivi, niende kwenye ibada au nisiende? Tayari tumempokea Roho Mtakatifu. Huyo huyo akusaidie wewe mwenyewe kuwa mwamuzi kwa ajili ya nafsi yako. Roho Mtakatifu atusaidie kwa waamuzi wa nafsi zetu. Tunachotamani sana ni kuhakikisha tunazikomboa nafsi zetu. Na niwatie moyo kwamba kwa msaada wa Mungu tutamshinda mwovu ambaye huyo ndiye anataka tuangamize. Kwa msaada wa Mungu tutayashinda majaribu, tutatoa maamuzi yaliyo sahihi na hatimaye tuyatimize mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Tukiyashika hayo, niombe atuzidi kutujenga na Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, ninaamini fika alipokuwa hapa kasisi mwenzangu Katika mengi ambayo ameweza kutuongezea ni yenye kutujenga na kila wakati kutuimarisha. Lakini kupitia somo ambalo tulikuwa nalo jioni ya leo juu ya Waamuzi, nina hakika fika ameweza kulichambua kwa mapana yake, na mimi sitamani niongeze kitu, bali kwa hayo yaendelee kutuimarisha na kutujenga kila wakati. Bwana awabariki. Amen.
Amen.